Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena. Hiki hapa tena ni kilinge cha kimichezo, tukitazama ile kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. Bwana, ikumbuke usiku wa jana saa 7 kwa muda wa Afrika Mashariki, Simba Sports Club wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya CAF Champions League walikuwa wakicheza mchezo wa kutupwa katika dimba la Mohamed wa tano huko Morocco dhidi ya Raja Casablanca, na mchezo kwa Simba kuruhusu magoli 3-1. Magoli la Simba lilifungwa na Jean Baleke, ndio lilikuwa bao la kufutia machozi. Lakini yalizungumzwa mengi na yamezungumzwa mengi baada ya mchezo huo kumalizika. Sasa msemaji wa kikosi cha Simba Sports Club, hapa namzungumzia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi hicho, katoa neno jinsi kikosi ambacho kijipanga kurejea tena Tanzania kwa ajili ya kujipanga na michezo ijayo. Ikumbuke kwamba Simba Sports Club wakirejea watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Ihefu katika michuano ya Azam Sports Federation. Ahmed Ally bwana akazungumza mengi sana. Yapi ambayo ameyazungumza kuelekea kwenye safari hiyo ya kurejea nyumbani, lakini pia kama kikosi kilijipangeje kuelekea kwenye mchezo huo na hali halisi ilikuweje? Huyo hapa Ahmed Ally akizungumza kinaga ubaga Simba Sports Club mpaka wakafungwa dhidi ya Raja Casablanca na mipango yao ya kurejea nyumbani Tanzania.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Raja Casablanca umemalizika salama. Matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, tumepoteza goli 3-1, lakini sisi kama Simba tunajivunia pakubwa aina ya mchezo ambao tumecheza. Of course kama timu ya mpira ukifungwa ama ukipoteza lazima uhuzunike, lazima uumie, lakini kwenye maendeleo ya klabu yetu, kwenye maendeleo ya timu yetu tuna jambo kubwa sana la kujivunia katika mchezo huo. Awali kupitia benchi la ufundi lilitangaza kwamba mechi hii ni mechi ya kipimo kuelekea hatua ya robo finali ambayo nakwenda kucheza hapo mwezi wa pili, mwezi wa 4. Kwa hiyo mechi hii dhidi ya Raja Casablanca, walimu walikuwa wanaangalia ni kwa namna gani tunakwenda kucheza mechi yetu ya robo finali. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya mafunzo zaidi, mechi ya kutengeneza process kuelekea katika hatua ya robo finali. Wa mpira wa miguu, alafu kuna mashabiki wa Raja Casablanca. Ni mashabiki wenye yani ni crazy fans, ni mashabiki ambao wana hatari kwenye kushangilia. Sasa jana nilikuwa nachukua notes kuangalia ni kwa namna gani wenzetu wanafanya kwenye eneo la kushangilia ili na sisi tuweze kufanya katika eneo letu la kushangilia. Namna ambavyo wanashangilia wanakufanya hata mpinzani wakati mwingine unaenjoy, kwa sababu vitu vinakuwa vimepangiliwa mwanzo mwisho. Baada ya mchezo wetu wa jana, kikosi hii leo kinapumzika na majira ya saa 6 tutaondoka hapo hotelini kuelekea airport katika uwanja wa Mohamed wa tano airport hiyo, na saa 10 kamili tutaianza safari ya kutoka Morocco Casablanca kuelekea Uturuki. Uturuki pale tukifika tu moja kwa moja tunafanya connection, tatoka Uturuki na kwenda Ethiopia, na kesho yake kwa maana ya Jumapili ya tarehe 2 itakuwa ni safari ya kutoka Ethiopia kurudi nyumbani Tanzania. Tukirejea nyumbani Tanzania, vijana watapumzika kidogo kwa sababu ya uchovu. Safari yetu ya kuja huku haikuwa rafiki sana, ilikuwa na panda shuka za hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Na tukisha wasili Dar es Salaam tutapumzika, na baada hapo moja kwa moja tutaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya
Yes, huyo ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, Ahmed Ally, akizungumza maandalizi yao, lakini pia kile ambacho kinafuata ndani ya kikosi hicho na lini ambavyo wanarejea katika ardhi ya Tanzania ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Mimi ni Golden Boy James Ebo ambaye nilikuletea hiyo ambayo imejili katika siku ya leo. Ili ni Bonatv, cha msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko unatupata kama.